Kwa tunafata mbali sana. Ukitaka maji mazuri ya kunywa unakodi kama ni baiskeli unafata mjini. Watoto walikuwa wanabakwa kwa ajili ya utafutaji wa maji.
Yaani ukijitwisha ndoo moja, ya pili kuendea, ya tatu, yani hadi mgongo unauma. Maji tulikuwa tunafuata kilomita 5. Umbali tuliokuwa tunafuata. Nenda kwenye visima, ng'ombe vinakunywa na sisi pia tunachota kwa ajili ya kunywa.
Kwanza maji tulikuwa tunayafuata mtoni kabisa. Maji tunajibebesha mabegani. Kwa leo hali imekuwa nzuri, wakina mama hawana matatizo.
Tulikuwa tukiamka asubuhi tunafuata maji ndio tunaenda shule. Tulikuwa tunachelewa kuwasili katika masomo.
Mradi huu unatarajia kunufaisha wakazi 10,165 kwa kuwawezesha kupata huduma ya maji safi na salama katika mtandao huu na kuwafanya waondokane na adha ya kutafuta maji mbali kama ilivyokuwa hapo awali kwa kuongeza eneo la huduma na kuweka mabomba makubwa ya usambazaji. Thamani ya mradi huu ni shilingi milioni 279,465,134.40 pamoja na kodi ya ongezeko la thamani.
Mradi huu ulianza kwa RUWASA kutengeneza takriban kilomita 1, baadaye SHUWASA wakakabidhiwa mradi na kuukamilisha kwa 100%. Sasa nikukaribishe uweze kukagua mradi, lakini baada ya ukaguzi, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, uweze kutuzindulia mradi huu wa maji, kwa sababu wananchi wa eneo hili walikuwa na hamu sana ya kupata maji, kwa sababu maji haya yalikuwa yakipatikana kule tulipotoka kwenye lami, lakini sasa hivi yamewasogelea karibu.
Ninayo kila sababu kuungana na Wanashinyanga Manispaa kuendelea kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Jembe kwelikweli Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi ya maji yenye nia na lengo la kumtua mama ndoo kichwani. Kwa dhati kabisa, ndugu wananchi, tunayo kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri, pamoja na tathmini ya athari za mazingira amefanya. Sambamba na hilo, kwenye ukaguzi wa mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Kwa dhati kabisa niseme tumejiridhisha, tosha kusema Mwenge wa Uhuru umeridhika na mradi, na sasa tuko tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wetu.